Mi huwa akiongea naenda.
Haya, continue.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipatia hii nafasi ya dakika 10 kuongea.
Kisha dakika 10 unatoka. Ukifika kwa 50
Asante Mr. Speaker. Na nusu nisumbue.
Siwezi kusumbua.
Sawa. Asante Mr. Speaker, mimi nitaingia kwa mada direct. Hii mada ya walimu. Nilisikia jana wakubwa wa walimu wamesema ati wanataka waitishe maandamano ama mgomo ya walimu. Mr. Speaker, tumeshajua hii nchi hawa walimu hawa wakubwa ni wa TSC.
Si Gachagua bwana, wacha usiruke.
Ngoja na mimi niongee. Hawa walimu, mimi nataka kuambia wakubwa wa walimu, hiyo mchezo mnafanya tunajua. Kwa sababu gani wanaitishanga hiyo maandamano?
Chini ya maji.
Walimu waende kwa barabara wasifundishe watoto, alafu wanaitwa kando, wanadungwa kitu, alafu wanasema maandamano imeisha.
Walikuwa wamezoea hiyo enzi.
Kama juzi mgomo ilikuwa ya madaktari, madaktari wakidimandi haki yao, wakubwa wa madaktari waliitwa kwa jikoni wakapewa pesa, mgomo ikaisha. Hata walimu sahii wameona, au wakubwa wameona hawana pesa kitu kwa akaunti, hawana kitu kwa akaunti. Njia ya kuitisha pesa kwa serikali ni kusema ya kwamba wanataka waandamane. Hii Kenya itakuwa ya maandamano kila wakati. Mimi nimekataa kama kiongozi wa upinzani. Tunataka watoto wetu wasome. Hatutaki kila wakati ati watu wakipunguziwa, pesa yao ikipungua kwa akaunti.
Wakipunguziwa. Wakipunguziwa.
Hatutaki kuona ati mtu yake akaunti yake pesa imepungua, ati kwa sababu yeye ni manager wa kampuni fulani anaanza kuincite wafanyakazi ati twendeni mgomo ili aitwe apewe kitu. Walimu wote shule zikifunguliwa mkuwa kwa klasi, na kama mtakuwa kwa klasi, walimu ni wengi hii Kenya wamesoma. Mimi na Ruto tutawafuta kazi tuandike wengine. Hiyo biashara mimi sitaki. Ruto, mtu yoyote anajaribu kugoma saa hii, serikali yenu na Raila nyumbani, hakuna kubembeleza, futa yeye kazi.
Kwani alikuwa anasoma kufundisha ama
Hata Mr. Speaker, hata hawa wazee jana walikuwa wamekaa wanasema ati wanaitisha maandamano, miaka yao ni mingi sana. Inafaa saa hii waite media waseme wanataka kwenda retire, si mambo ya maandamano. Muache hizo nafasi vijana wachukue. Mtu ako na nywele nyeupe mpaka kwa makwapa ni nyeupe, bado anasema anataka kugoma, pesa iongezewe.
na vijana ovyo, vijana ovyo, vijana ovyo.
Tunataka nyinyi wazee ambao mko hapo, wakubwa wa walimu, muende retire nyumbani.
7 minutes.
Hatutaki kusikia ati wao nani, nyamaza niongee, wamenipea.
Huyu nasema vene, nasema ni wewe.
Hatutaki kusikia mnasema ati wao mnataka mwe walimu waende maandamano ati sijui nini. Mimi kama Nuru Okanga, null and void, hakuna maandamano ya walimu. Null and void. Kama kuna maandamano ifanyike kwa haki, sio watu wanaitwa kando, wanadungwa pesa, wanaanza kusema ati maandamano imeisha, watu warudi kwa shule.
Na ukweli na haki, na ukweli.
Mimi kama Nuru Okanga nataka niambie hao wazee ambao waliongea jana, hao wazee saa ile kitu inafaa mtuongeleshe ni kutuambia mnaitisha retirement, mwende nyumbani. Yule mwalimu alifanya kozi 2007 na hajaandikwa, aingie kwa hiyo ofisi, promotion ianze kupatikana. Mumekatalia kwa ofisi, wajukuu wenu watafanya wapi kazi? Alafu hamna aibu kuja kutuambia tu mnataka maandamano.
Hata hawana adabu, hata adabu,
Kumbavu nyinyi, kumbavu nyinyi, kumbavu nyinyi.
hata hawana adabu.
Nani songa pale, songa pale.
Ngoja wewe,
Mada ingine ni gani? Speaker, nikumbushe tafadhali. Gen Z wanasema ati kati ya Raila na Gen Z maandamano gani ilikuwa very powerful?
Amolo Odinga.
Hawa wote ni wajukuu wa Raila.
Hawa wote ni Raila alichallenge. Mumejifunza maandamano kwa Raila. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Hakuwa namba
Inafaa mjue. Mbona nyinyi Gen Z, wakati Raila ameingia kwa government akapewa CS 4, mlitangaza 8-8. Si niliona mtu wenyu akienda marathon bio Kasmuel ama Kasmuel Kaure aya anaitwa Mwaure Kasmuel. Jamaa bwana alikimbia kama mshale kwa nini? Kwa risasi, kwa bunduki. Maandamano, Raila ndio kia maandamano. Ako na uwezo ya kufunga na kufungua. Saa hii Raila akitoka,
na holiday. Umesahau holiday.
Hakufika parliament.
Holiday.
saa hii Raila akiamua, Raila Odinga saa hii akiamua atoke kwa serikali, hiyo ni maandamano direct.
One.
Hatafika parliament.
Hiyo ni maandamano direct.
Hatafika parliament.
Kufika parliament ni kufanya nini? Ujue Gen Z kufika parliament, kuna wale wadosi walikaa mahali wakapigia wakubwa wa maaskari wakasema Ruto amekuwa mjeuri, wacheni hao watoto wa.
Gachagua. Gachagua. Kulikuwa ni Gachagua.
Kwa nini Raila hakuwapigia?
Mr. Speaker, sasa huyu ananiharibia dakika.
Ongeza ingine. Ongeza ingine. Ongeza.
Mr. Speaker, Raila Odinga,
One pin.
watu kufika parliament, unajua hawa vijana wakati walifika parliament wakaona wako sawa, wamefaulu. Hiyo ni deal ilikuwa ya mabwenyenye, kwa sababu Ruto alikuwa kichwa ngumu.
Walikuwa wanataka kuongea nyuma ya mlango.
Ni simu zilitembea mpaka zikapigua yule alikuwa kwa duty hiyo siku kwa bunge, anasema wewe achilia hao vijana waingie parliament wakule mchele hao wagonjwa watoke.
Wakule pilau.
Na Babu Owino ndio si mgonjwa kwa bunge, wabunge wote ni marehemu.
Pige. Ni mrefu. But wasimpige though.
Huyo ni baba na mtoto.
Eh? Wasimpige. Wao wamemzoea na kumpiga.
Mr. Speaker, nikimalizia nataka Mr. Speaker, maandamano ya Gen Z, nyinyi mlitengeneza Kasmuel Kaure, ni Kaure ama Kauri?
Utanitolea?
Makaure. Makaure alijaribu kutrend, lakini kutrend si rahisi. Aliingia national media miguu mbili ako ndani. So nyinyi Gen Z mlifanya mzuri sana. Maandamano yenu ilijaribu yani kuonyesha nchi ni nini inaendelea. Na hiyo maandamano mimi nashukuru Gen Z kuingia kwa bunge, kwa sababu kuingia kwenu kwa bunge na Raila Odinga hajaifanya maandamano akaingia huko. Mlikuwa mnatafutia Raila Odinga kazi. Hiyo tu kuingia huko ma-PS imepatikana. Ruto aliwaambia leteni kiongozi wenu. Samuel Kaura angekuwa mjanja angeenda, saa angekuwa PS. Saa angekuwa PS. Lakini kwa sababu ya advice ya masomo mingi, mtu mumesoma mpaka no school ahead, mkaficha kiongozi akatokelezea baadaye, baada ya nyama kugawanywa mkatoka bure. So Mr. Speaker, nikimalizia
Endelea, endelea.
Kwa nani sio moshi.
nataka ni address in 2 minutes. You are not your speaker in this panel. You are not your speaker. So keep quiet. Mr. Speaker, nataka ni address kitu moja very important. In Western region, lazima sisi kama Waluhya tuongee mambo ya nyumbani.
Moshi tuko kunena eh.
Na nika hapa kwa address Waluhya, has community ya Waluhya. Mount Kenya wanajipanga. Kalonzo Musyoka yeye ameshatangaza 2027 atakuwa kwa ballot, anajipanga.
Kalonzo ni nani hapa?
Kule Mombasa wamejipanga. Tumeona baba alipeana kule deputy party yule governor wa Mombasa Abdul Nasir ama Abdul
Abnormal. Governor.
Omosh.
Abdul.
1 minute, Mr. Okanga.
Haya, yule gavana wa Mombasa, tunataka sisi kama Waluhya, tunataka, naomba kwa viongozi wa Western, George Wajackoyah, Eugene Wamalwa, PK Salasya, Natembeya, Nuru Okanga, Okiya Omtatah, tunataka tuweke Western Bloc. Na mimi nataka nishauri Eugene Wamalwa na George Wajackoyah, mkae chini muongee, kwa sababu saa hii nyinyi ndio mnaonekana Western kuwa wanaume. Tunataka chama moja in Western ifanye kazi.
Waluhya waweze unganishwa.
Bwana nani, nyamaza, we si hata Mjaluo, we ni mgeni kule Ujaluoni.
Yatima wa Jaluo.
Malizia.
So mimi naambia Wajackoyah na Eugene Wamalwa, mimi ni mtoto kwenu. Inafaa mjue Waluhya tuko na milioni kura 8. Hizi kura milioni 8 2027 lazima tukue deputy president ama tusimame president.
Kabisa.
Lazima, si tafadhali. Hiyo mimi kama Nuru Okanga naambia Wajackoyah na Eugene Wamalwa, kama Wajackoyah atasimama president, Kalonzo akuwe deputy wake.
Wewe Natembeya.
Na kama Kalonzo atasimama, Wajackoyah akuwe deputy wake.
Watutume makende ya nyoka.
Sasa wananipigia kelele.
Makende ya nyoka.
Naongea wananipigia kelele.
1 minute.
Sawa, asante. So mimi nataka niambie in Western, narudia, Wajackoyah, Eugene Wamalwa. Leo ndio Eugene amenipigia akaniambia sasa yeye ameona ile maneno niliongea, sasa hata sema ni sawa. Tunapanga Monday tunaenda kufungua ofisi ya DAP kule nyumbani kwa Kholera Ward. Na hiyo ndio kitu mimi nataka. Nataka hii chama ya DAP ama Roots Party zipanuke. Kama Eugene Wamalwa anashindwa, tuweke George Wajackoyah Roots Party. Tung'oe makende ya mbuzi, tuuze, tupate pesa, tusaidie chama ikue kubwa.
Thank you, my brother.